Mbunge wa jimbo la Geita Joseph Msukuma, ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani humo, ameibua kashfa ya ufisadi wa kiasi cha shilingi milioni 300 kati ya bilioni 1.2 zilizotolewa kwa ajili ya ununuzi wa mitambo ya kutengeneza barabara katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Habari kamili na Esther Sumira.
Ufisadi huo umeibuliwa katika kikao cha kwanza cha baraza la madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Geita, ambapo idara ya ugavi na ujenzi ndizo zinazohusika katika ubadhirifu huo.
Hizi ni pesa za walipa kodi, hatutakubali.
Aidha, kufuatia kashfa hiyo, mbunge huyo amewashawishi madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Geita kutoipokea mitambo hiyo, kwani ipo chini ya kiwango na kwamba haitaweza kuhimili miundombinu ya barabara zilizopo vijijini.
Na kama hamwamini, muipokee. Wana lugha ndogo kwamba hii ya matairi unaweza ukaituma hata ya Chiruruma. Kitaalamu mtambo hauruhusiwi kutembea zaidi ya kilomita 30 ukiwa umejiendesha wenyewe.
Hata hivyo, mwenyekiti wa halmashauri hiyo Elisha Lupuga alikiri kusaini mkataba huo wa kupokea mitambo hiyo bila kujua kama ilikuwa chini ya kiwango.
Greda hizi nimesaini kwa sababu nilikuwa sijaziona vizuri hapa. Fikiri waheshimiwa wajumbe wako hapa, tutalisimamia.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Geita Ali Kidwaka amesema bado hajakabidhiwa rasmi na kampuni la Mantrac lililonunua mitambo hiyo na kwamba tayari tume ya uchunguzi ya watu wanne imeshaundwa kwa ajili ya uchunguzi wa mitambo hiyo.
Ambayo ni greda, excavator na compactor kwa gharama ya Tanzania shilingi bilioni 1.2. Mitambo hiyo tayari imeshaletwa na imenunuliwa kutoka kwenye kampuni ya Mantrac ambayo ni kampuni mojawapo ya makampuni makubwa ambayo yanauza mitambo ya barabara. Mitambo hiyo kwa sasa hivi imefika kwenye halmashauri ya wilaya ya Geita.
Je, madiwani wa halmashauri hiyo wamelipokeaje shinikizo la mbunge Joseph Msukuma?
Kuna vitu haviridhishi. Kuna lile hasa lile excavator la matairi katika sehemu korofi, kwa kweli ni tatizo, na hivi vifaa vimeletwa kwa ajili ya mabarabara hasa vijijini, lakini tunashangaa vimeletwa vya matairi. Kwa kweli kiwango chake mimi namuunga mkono kwa upande wa lile excavator na upande wa hii compactor.
Mimi kama diwani nakubaliana naye kwa sababu moja, kulingana na uelewa wake na ufuatiliaji wake ameweza kudhibitisha kabisa kwamba kuna hela ambazo zimeenda kinyume. Kwa hiyo wamefanya biashara ya dili. Kwa hiyo sisi kama madiwani, ili kuweza kusaini, tutahakikisha kwamba Msukuma amelifuatilia na ametupa udhihiri usahihi wa swala hilo kwamba amelifuatilia kwa makini na atuwezeshe kusaini.
Hizi ndizo mashine ambazo zimeibua ufisadi wa milioni 300 katika halmashauri ya wilaya ya Geita, ambapo mkuu wa wilaya hiyo Omari Manzie Mangochie amewataka madiwani wa halmashauri hiyo kuwa waadilifu, ikiwa ni pamoja na kuepukana vitendo vya rushwa. Kutoka wilayani Geita, Esther Sumila, Azam News.